Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba washukiwa wanne wa wizi wa duka moja la M-Pesa mjini Kerugoya walikamatwa na gari lao kuteketezwa na wakazi wenye ghadhabu. Mmoja wa washukiwa aliyeshambuliwa na wakazi anatibiwa katika hospitali ya Kerugoya huku wenzake watatu wakifikishwa katika kituo cha polisi cha Kerugoya.
Mji wa Kerugoya siku ya Jumanne uligeuka na kuwa eneo la mkasa, wakazi wakisitisha shughuli za kibiashara kukabiliana na wahalifu, hasira zao zikielekezewa gari hili ambalo linadaiwa kutumiwa na wezi waliojaribu kuiba katika duka moja la M-Pesa. Uwepo wa maafisa wa usalama haukuwazuia, kwani kwa pamoja walitumia nguvu kuangusha gari hilo, na hasira zilipozidi wakateketeza gari.
Leo walikuwa wanataka kuiba mchana mwingine wa M-Pesa. Kwa hiyo harakati wakachanuka watu wakaona watu si watu halali. So kwa hiyo harakati watu wakaingilia mpaka finally wakashikwa. Ameshikwa wamegonga gongo mpaka wakapigwa, wengine wameumia kabisa, mpaka gari imechoma saa hii hapa kwa barabara.
Kirinyaga wamesema hasira zao zote wanataka kuelekezea hao wezi juu kuna mtu alikufa hapa juzi juzi. Sasa wako serious na kenye wamefanya, kila mtu ashughulikie jasho yake, mtu akule jasho yake.
Katika vurugu hizo, mmoja wa washukiwa alijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya Kerugoya anakoendelea kupokea matibabu chini ya ulinzi wa polisi. Washukiwa wengine watatu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kerugoya na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kisa hiki kinajiri wiki mbili baada ya kingine ambapo mtu mmoja alipigwa risasi na kuuawa na wezi walioiba katika duka la M-Pesa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.